Wageni niko nao. Hi Tina, hi Doldol. Okaro, watasema Okaro, Solana, Okaro, in-laws.
Huyu
Mm-hmm.
Sijui kama kuna nimeweka salt, siekangi
Nataka mifupa, sio? Au pendi mifupa.
salt sana ndio mtu anaweza jiongezea. Okaro, wamesema Okaro. Mzee.
Unataka more drinks?
I have no problem.
You are?
All right.
My first visitor. Hi guys.
Na ni wengi aje. Kwani tuna trend?
Tuna trend wapi? And then we have our beautiful, beautiful, beautiful Okaro.
Unaniona wapi?
Okaro, baby. Okaro.
Mm.
Karibu to white and gold home.
Nani anapenda mifupa?
Okaro ni mrembo. Hey. Alua chai.
Kwani hujajiserve?
Na sina sauti na sauti watu.
Ati anatuserve.
Utajiserve?
Oh.
Eh.
Hamtaki niwaserve?
No.
Kwa nini?
Nenda
Hii mboga gani inakaa vizuri hivi?
Ni tamu?
Mm.
Ndio huo Okaro, we are just serving. Ni spinach na manyama makubwa makubwa.
Nyama kubwa kubwa.
Okaro yani hawa watu wakikuona in person vile wewe ni mrembo.
Kwa nini? Alafu waambie huyu alijaribu kunibeba aka kafupi.
Na
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Really dark chocolate. Si tequila.
Ha!
Akunywa tequila?
Mimi ni ngumu sana.
Kapo ki nyaso kapuspusi gaga magi ake. Aria mama. Unapiga tu mbili hivi.
Karibu, unaweza mserve.
Inaisha.
Now, sir, Sabini tu kwanza sir.
You'll serve, okay. Oh, ladies first.
Yeah, ladies first.
So nataka niende kujifanya kama wife. Wacha nijifanye kama wife. Like,
Hi guys, how are you? Tektotar, yes, how are you? Niko na wageni. Niko na wageni.
mboga.
Can somebody guess? Wageni niko nao. Hi Tina, hi Doldol. Okaro, watasema Okaro, Solana, Okaro, in-laws.
Huyu Solana.
Mm-hmm.
Nataka mifupa, sio?
Sijui kama kuna nimeweka salt,
Au pendi mifupa.
siekangi salt sana ndio mtu anaweza jiongezea. Okaro, wamesema Okaro. Mzee.
Unataka more drinks?
I have no problem.
You are?
All right.
My first visitor. Hi guys.
Na ni wengi aje. Kwani tuna trend?
Tuna trend wapi? And then we have our beautiful, beautiful, beautiful Okaro.
Unaniona wapi?
Okaro, baby. Okaro.
Mm.
Karibu to white and gold home.
Nani anapenda mifupa?
Okaro ni mrembo. Hey. Alua chai.
Kwani hujajiserve?
Na sina sauti na sauti watu.
Ati anatuserve.
Utajiserve?
Oh.
Eh.
Hamtaki niwaserve?
No.
Kwa nini?
Nenda
Hii mboga gani inakaa vizuri hivi?
Ni tamu?
Mm.
Ndio huo Okaro, we are just serving. Ni spinach
Nyama kubwa kubwa.
Na manyama makubwa makubwa. Okaro una, yani hao watu wakikuona in person vile wewe ni mrembo.
Kwa nini? Alafu waambie huyu alijaribu kunibeba aka kafupi.
Na Bansi alijaribu kubeba Okaro. Ah?
Mimi inaweza.
Unaweza mbeba?
Eh.
Unanibeba aje?
Si wacha nishibe. Wacha nishibe.
Oh God, wacha tukule, wacha tukule. The other person siwezi mweka hata kwa kamera. Yeah, she's so pretty sana. Sana.
Mwambie wig yangu si synthetic.
Hiyo mboga.
Ni mzuri, it's very beautiful.
Answer this one.
Salt. Here.
Oh, no.
Yeah. Say hi, unasalimiwa Okaro.
Hi. Siwache kwanza nikule na Waluya alafu.
Watulisha. Ukule na
Then nikule nini taje? Ugali mnataje Kiluya? Oh sorry, I'll find it fine.
Ugali inaitwa
Obsuma.
Abosoma. Nataka kunywa. Hiyo iko hapo. Do you want Coca-Cola and whatever?
I did fast.
You want first? Yeah.
He, kizungu hicho. Kizungu hicho.
Kizungu hicho.
Kizungu hicho.
Tuseme hebu estate nimwambie aseme nini?
Acha niweke hii kamera huku.
avocado.
Avocado, avocado, avocado. Acha niweke hii kamera.
Basi hujaionja, hebu ionje kidogo. Ni kama very dark, dark.
Mimi najua sikujangi pombe.
No, hebu onja tu kidogo, like just a little.
Ui, guy
Na si acha ujinga na unataka kupiga watu. Wewe unapiga watu aje?
Hapo sasa. Ni kali hata mimi imenishinda.
No, but he said he was his favorite. Me, I like it.
Hata mimi imenishinda. Acha niweke ngoma. Niweke ngoma gani tukikula?
Ona.
What? What is that?
Juu ya hiyo nini nimekuwa na goosebumps.
Brian?
Juu ya hiyo kitu.
Kuma alifanya kitu gangster na kuna vitu wewe.
Aki mimi pombe unless sasa utu tunaweza kunywa.
Alafu ndiye anaenda kuongea na magifters eti wagifters wanakuja kukugift. Si kuna mwingine juzi juzi hapa karibu alinyonga na yeye birthday Kalus Big Daddy ana gifters. Pesa naye ameshatoa 500. So you've lost money trying to secure gifters to come to your birthday. You're organizing money to come for gifters to come from a person who is also looking for money. Are you okay? Uko sawa? Wewe una organize birthday juu unataka pesa. Alafu tena unachukua pesa unalipa mtu. Uko sawa? Uko na akili? Does it make sense? Make it make sense to me. Then unanyonga, unalipa dola 500, uchi zako zinawekwa, birthday gifters hawajakuja and you are going to be blackmailed.
We.
Umefanya nini? Hiyo si ni ujinga? Wacheni kupewa huyu mwanamume airtime. Nimewambia hapa. You give this person a lot of airtime. Kunyonga hata Auka alikuwa na nyonga aliacha tu.
Auka.
Yes, Auka alikuwa na nyonga. Auka alinyonga na Lady Opio. Alinyonga na huyu gifter mwingine pia alikuwa kwa hiyo team kwa cabinet. Those are things that we know, si eti hatujui. Aliacha kunyonga tu because kulikuwa na vita ilitokea kati yao wanawake wawili. Huyu mwanamke anaitwaje? Huyu mwana mwenye ako naye huyu Dwanzi mwenye ako kwa military walipigania au kana mwanamke mwingine anaitwaje?
Winrose.
Guys, hebu mniandikie jina yake hapo chini. Mniandikie jina yake hapo chini.
Haki Auka sidhani.
Mnamjua? Ni mwanamke bomba kabisa, ako na hizi hela zake, sitaki kumtaja.
Guy.
Ehe. Sitaki kumtaja. Nasikia?
Haki hata kama mnasema tusitetee watu.
Ati.
Kiki, hata kama mnasema tu hakuna, sio vizuri kutetea watu. Ai jameni, lakini Auka anakaa kunyoka kusema ukweli.
He cannot.
Haki nakwambia nasema juu ananiambia niache kutetea watu. Auka surely. Eti Auka na
Nimeona hiyo comment na nikaanza kucheka ati sijui ni nani ako na bwana ya wenyewe, nikaanza kucheka. Lakini of all the other people jameni, Auka. Auka hapana, hiyo nayo nimekataa. Ati yes he does. Alinyonga na wewe Faith. Unaweza kutuletea evidence.
Hey, mimi Auka siwezi amini. Ule vile ako na moyo.
Kuna vitu zingine hapana, sio poa. Na kama mnasema ati sijui ati na nyasi haya, kama ni kunyonga sio kunyonga, labda useme walikutananga, si wako nchi moja, they can meet and make whatever, make love or do whatever they want to do, lakini sidhani wanaweza kuchukua masimu wanaweka katikati za miguu wanaanza kufanya vitu kama hizo. Ni vitu zingine, hata mimi vitu kama hizo mi siwezi. Mi siwezi nikachukua simu niweke huku katikati ya mguu ati nianze kujipanga ati sasa ninafanya what the fuck man. Hata uka msi oh yeah. Hata kama ni kutetea watu, hiyo nayo ni uongo.
Jifanya ati oh, no, we know what they are doing, we know. And there was a big war between those two women. Vile hizo stori za kunyonga zilitokea, a big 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 war. Unaona? Juu kuna kwa ule mwingine alikuwa amechukua sijui almost $12,000 kwa ule mwingine. Huyo mwingine mwenye ako na hela hivi si mtaji. Huyo ako na pesa, sitaki kupelekwa kotini. Ehe, we Divine nitakublock wewe, koma, koma, si mtaji. Huyo ni ako na hii. Hii. Ehe.
Nani wako na mula?
Kuna wanawake sitakangi kuwataja kwa live zangu kwa njia mbaya because sitaki shida. Ehe, so why should I lie to you? Ah ah, siwezi. Hao ni wanawake na wasalimianga tu, naweza kuwasalimia habari, unaendelea aje?
Wako na kakitu.
But kukuja hapa ati kuongea chai yao. Nyo nijikute wako na hii. Ni watu wenye wako na hii, sitaki maneno. Unasikia? Ehe. So huyo shauri yenu, mkitaka kumwandika jina mwandike peke yenu, lakini wachana na huyu mwingine mwenye ati anajikaza ati ni bibi ya Auka. Huyu hakuna kitu ako nayo. Wanawake wako kwa hii platform wako na pesa. Vitalis unamjua? Sitaki kujibu. Naogopa huyu ako na pesa. We, huyu ako na pesa bwana. Huyo ni mtu sahi hata ukimwambia unataka sahi if people are told ukiwa umekosa 100,000 US dollars unakufa.
Wameandika Subuor.
Sisi wote tutakufa, yeye atabaki. Juu ako na more than that. It's true, I'm not lying to you.
Wameandika huko Sibuor.
Today kama kifo imekuja kutufyeka juu hatuna $100,000 and above, sisi wote tutakufa, yeye atabaki.
Hi Besi.
She has it. So sio mtu wa kufungua eti nyenyenye.
Thank you.
Kwani hamkuona mimi huyo sitakangi kumtaja. I respect her. Ako na hela. Siwezi mtaja huyo, siwezi taja ule mwingine pia. Huyo pia ni msomi. All of these women wenye wanakujanga hapa kudefend wanaume most of the time, and I've told you, hata Solo kwa hii story ya mchango amenyonga na wanawake. Chai itakuja yenyewe. Sinawambianga hapa na mnafikiria ni nini, ati ni mchezo. Hizi stori za mchango za mjane hizi, Solo amenyonga na wanawake wangapi? Wawili. Itakuja hapa. Yes. Kwani ni wadanganye kwa nini? It's the truth. That is why mlikuwa mnamuona wameshikana hivi, wanamzunguka hivi. Because the truth is, mtanipinga, munitusi, lakini hakuna pesa Solo alipatiana kwa matanga. Hakupatiana. Kwao nyumbani hakuna pesa alipatiana. That's the truth. Aliwaosha. Pesa zilikuwa yake. Na kuna wanawake hapa. Mpaka the day before nini matanga, si karibu washikane mashingo, kwani ni kesho? Si hiyo? Okay, ngoja mtaona nani akileta hiyo chai hapa. See, so because and that is why you see even when they were fighting me about pesa, guys, mkiona watu wananifight hapa, wanawake wananifight juu ya mchango na imeinvolve wanaume, ujue ni siri zao ninajua.
Hii mchango yenye ilikuwa imewekwa politicized, it was politicized because wanawake walikuwa wanajiprotect kwa sababu uchi zao ziko kwa masimu za wanaume. That is what happened. Hawakukuwa wati wana support eh. They were forced to be on the other side because that was the only way for them to be safe. Ndio uchi zao zisitoke hapa. I'm telling you. So sahi kitu naweza kuambia, prepare yourself mentally. Unaona? Ndio mkuwe safe because it's about to get bloody on this platform. It's about to get bloody. I'm telling you, because the day yenye Big Daddy anaenda kuripot kwa jela, uchi za wanawake zote zitakuja kwa hii platform.
Si niliwaambia
Na sitawaficha, mkiziona mjue ni Queen A amezitoa.
akishikwa ataanika zote.
Juu Queen A ako na hizo uchi zote. Don't ever think it's somebody else, it will be her. Ameshapewa hizo vitu zote. Si eti ajui, he's prepared. He knows what is coming his way. He knows what is coming his way. Na Steve Nice pia ako na hizo uchi. They always work together.
We
These men, unaona hao wanaume wote, have you not seen? Big Daddy can be on a same platform na Samir, akae kwa same platform na Boscan. Boscan pia ndo mwingine ako na uchi za watu, ananyonga na wanawake hapa. Saa hii kuna mwanamke anajaribu kumleta hapa US, ndio maana muona ameenda chini ya maji. Yes. Kuna mwanamke amefailia nani Boscan akuje na K1. Yes, that's what's happening. Na unaona vile nimeongea hivi, utamwona akijitokea akipiga nduru, hey, huyu mwanamke kuma la mamako eh. Hakuna kitu hatujui, ni vile tu we choose not to because mtaanza kusema, oh, anaingililianga maneno za watu. No, hii story ya kunyonga, story ya lesbianism, it has gone beyond just what we can see here on this platform.
we si uende ukasikize mzimu, we si uende ukamsikize mbwa wewe, ondokea hapa
It is breaking homes. It is separating children from their mothers. And it's shameful, but it is happening. Unaona?
ujinga yako.
Tumeanza kukosa utu kabisa. Tuko pali pabaya. Hii platform ni chafu. It's not a good place. I'm telling you. Most of these men wenye wako na platforms wananyonga na wanawake. Most of them. Wachache sana. Na gifters wengi, especially gifters wanaume wenye wanapatiana gifts hapa, wanapatiana kwa sababu wako na uchi za wanawake. Very few wanapatiana because wanakusupport. No. Wengi wao wako na uchi za wanawake. That is why wako hapa. Na sahii wanawake pia wameingia kwa hiyo story eti sasa ni malesbian. Guys, you cannot discover that when ni lesbian ukishakuwa mkubwa, you're born a lesbian, period.
Morning.
Unazaliwanga lesbian. Hakunanga siku eti sasa eti unagundua we ni lesbian ukiwa 40 years. That is not biologically possible.
Really?
Hakunanga mtu anagundua akiwa 40 eti sasa yeye ni lesbian. No. Wewe unazaliwa lesbian. Kama wewe ni lesbian ni kutoka birth. Hakunanga story eti unaamka ati sasa ukishafika kwa TikTok ndio unajua wewe ni lesbian. Ati unaamka when you come to TikTok is when you realize you are a lesbian. It doesn't work like that.
Hey.
You are born a lesbian. You are born bisexual. You are born a gay.
Really?
It is not something you discover. No.
No.
It doesn't happen like
Si hata wengine, si lazima eti you are born. Si unakaa tu una discover huko ndio kutamu, unaepa tu ama lazima ukuwe ulizaliwa. Si unakaa tu unafikiria hii stuff ni tamu, wacha mimi nitorokee huku, ama hakuna kitu tamu. We ulimi, wengine wanaona ulimi ni tamu. Eti Kiki be realistic, umeanza kunichamba.
that. These are physical features, things that have to do with estrogen. The way your body is built and the response of your body biologically. It's not something you discover when you're in your 40s.
No. So a lot of people here are pretending. You decide because of poverty, you become a lesbian in 2023.
Thank you.
Then in 2024, you become straight. In 2026, you become a lesbian again. It doesn't work like that. Doesn't make sense. Like, so you choose to become a lesbian because you want gifts on TikTok. How shameless.
Well,
Do you know how that is abusive also to the people in the LGBTQI community? Because you're trying to undermine their authenticity, their dignity, their integrity as people in the LGBTQ community. That's what you're doing. Because the people in the LGBTQ community are already struggling with identity. They are also struggling with being accepted. But then you, because of poverty, you choose to
Kwani pia Zubeida pia we ni rainbow? Zubeida, sina kuona na tu rainbow. Zubeida unakuanga rainbow?
put yourself in the middle of the conversation to take away that dignity and integrity by claiming that you're a lesbian while you're not, just because you want a lion.
Kienyeji.
It doesn't make sense.
Eh?
It doesn't, because there are people who actually are lesbians and have been trying to come out of the closet, have been trying to come here to claim their true identities, but you do not give them that opportunity.
Thank you.
We would rather embrace the fake lesbians. Yes, that's what you people be, the pseudo lesbians on TikTok. You people have embraced the pseudo lesbians on TikTok. But the people that are struggling to get out of the closet, that are constantly coming here to talk to you about their struggles, you are shaming them. Yeah. You are shaming them because you prefer the ones that are getting the lions and the stars.
Well,
But the ones that are genuinely struggling with being in the closet and they're trying to come out, you'd rather shame them. You'd rather call them, hey, Alessi.
Laitaki sijui, pia mi nililala.
Hey. Every time you come out here and you make claims about being a lesbian in your 40s, you're just a liar and you should be ashamed of yourself. People can transition in their 40s, but you cannot wake up today and say that, oh, I discovered on Monday I was a lesbian. Then on Friday, oh, mboro ni tamu. Mimi ni mboro tu. Doesn't work like that.
We?
It does not. That you change your sexual identity when it suits you, when the lions are available. On Monday you can be a lesbian. On Wednesday you choose to be bisexual. On Thursday, on Friday, you're straight.
We pesa, pesa, pesa utas.
It doesn't work like that. I've told you. Because most of you don't understand the struggle that people who are LGBTQI are going through. These are people that have been unalived. Hawa ni watu wameuliwa Kenya, wakawekwa kwa maboxes kwa sababu walijitokeza wakasema kwamba sisi ni watu wa mrengo. Lakini wewe unakuja na hiyo mdomo yako, unakuja hapa kwa platform kwa sababu unataka pesa kidogo hapa kwa platform, unaanza ku-identify, unajiingiza kwa mrengo yao, unajiingiza kwa their special minority group.
Alikasirishwa na hii kitu.
Unataka ku-identify to take advantage of the movement. Doesn't make sense. It's shameful.
Na kwanza sometimes most of the, unajua mtu anaweza kupenda genuinely, not because ni tajiri ama ni zobu, akuwe kabisa yeye ni LGBTQ, lakini wewe you are there for a different mission. What if this person is so serious, anataka muenda pamoja nini nini? Wala hizi relationship kuwa tricky, especially mrengo when you are not. Ah, wewe acha kutusi pau wewe. Usiniweke kwa vita saa hii, sina uwezo. The enemy, yes, I know the enemy is poverty, but then maybe the person who is spending on you, yeye, unajua when you are rich, kuna watu wana pesa, hata wajali hizo hizo handouts eti malion manini, unajua, but kwao wamekupenda na they mean it. Some are very serious, wako into hiyo LGBTQ seriously, alafu wewe uko hapo for money. I can imagine how they are going to be heartbroken way.
Wezi ukizaliwa Nimewambia kukuwa lesbian ni kitu unazaliwa nayo.
Yeah, kuna Wale wako na genuine love kabisa, Irene.
Unazaliwa lesbian, unazaliwa bisexual, unazaliwa mtu wa kupenda mboro. Sio kitu ya kuamka kama uko na miaka 20, 30 ati unasema ati, "Oh, mimi leo niko hivi." No. Najua we are fighting poverty, but that's not the way. You can't fight poverty and in the process you're harming a minority group. It's wrong. Kenya saa hizi watu ambao wako kwa mrengo wana struggle kukuwa identified kwa constitution yetu. We went to court to try and force the government to recognize people in the LGBTQI community because the constitution mandates the government to protect them. They've not had protections. The government, because we are in a place where we are coming from a government that is obviously obsessed with religion, is not giving an opportunity for people who identify as LGBTQI to exist in peace. And because of that, they do not have protections that they need. They do not get protections. And we did say that we needed even the Sexual Offences Act to be amended so that we have autopsies that include crimes against people who are LGBTQI in Kenya. That has not happened. The amount of violence that they go through is way more compared to what people use them for fetishes. It has happened in Kenya so many times. Did you not see when my friend, our friend was unalived and put in a metal box by a person known to him? There are many people that have come out here and have identified as LGBTQI. We have shunned them. We have put them to go through depression because at some point we feel they are not acceptable. But when you come on this platform and you see the lions and the TikTok stars, then now they are now acceptable. So now being a lesbian is beautiful on TikTok. It is just beautiful on TikTok because of the gifts. Even Chira struggled with his identity. Why? Chira struggled with rejection even from home. Then he became accepted when he was in a casket. You loved him when he was in the morgue. That's what you do.
Umeona vile nani ana struggle na fame?
You love the LGBTQI community when they are in a morgue.
Umenotice huyu kijana Huyu beste ya Chira, umeona vile ana struggle
Wakiwa kwa masanduku wamekufa, ni marafiki zenu mnawapenda sana.
Na fame. Anaitwa nani?
Thank you, Kisasi. So good to see you. I appreciate you. So there's something wrong with you. There's something wrong with the Kenyan TikTok community. And I feel like it's important for you guys to start reflecting on your behavior on this platform. It is on TikTok I have seen grown women that are married
Chesoni, yeah.
Taking Photos of their nudes, sending to other women.
Chesoni.
And then they claim they are lesbians because they want lions. Because they have a poster for their birthday. It's so shameful. It's one thing to claim to be a lesbian when you're not, and another when you really are a lesbian, because we do support lesbians. We do. I support lesbians and I'm okay with them. But don't get into using the name of a particular minority community that is struggling, even with its existence, just to get money on this platform. It's wrong. Ni kama nyinyi hapa wengine wenu mnaanza kujiita wajane na hamjawahi kuzika mabwana. That's the same thing. That's what I'm trying to tell you. That's the same thing. Ngoja ni block mtu hapa.
Ui, nimejigonga.
Thank you. So I'm going to tell you because it's important for you guys to know. So as women, start preparing yourself. The coming months are going to be a bit difficult for you as women on this platform because, again, we are going to go through a series of women going through revenge porn. And I feel like if you're not prepared for this season, it's good for you to log off. I will personally log out for some time because I know it is coming. Before this August, it is going to begin. So for my own sanity, And the reason why also it's good to take yourself out of the space is because activism can be exhausting. Activism is exhausting, it is derailing, and it also puts you in harm's way. I have been talking about issues of women, talking about women not being on the side of men who are abusive for a long time.
Thank you, Tulip.
Okay? I feel like at this moment, my work is done. What I can wish for you right now is for you guys to protect yourself and take care of yourself. For what is about to come, there is nothing new that I'll teach you. I have taught women the importance of knowing their rights. I have taught women the importance of taking their bodies to places where their bodies are valued. I have taught you for so many years. It's something I have done for so many years. At this moment, it's good for other people to take the mantle. And I've said it's good for me to protect myself and my mental health. It's necessary. For now, I will just prepare you that whatever is coming, if you're not okay mentally, don't make yourself available on this platform. Just get yourself out, protect your sanity and your well-being. Also, to those of you that are obsessed with sending people's nudes, najua zikianza kutoka mko na haraka, mnataka mforward kwa watu. Please don't do that. Let us form a community that protect each other. If you are a woman, if you receive those nudes, don't share them.
Thank you, wifey.
Don't share those nudes with other people. Don't do that. Don't go telling people, "Oh, nimezipata."
Wow.
Then you sit on a live to share amongst each other. Don't do that. And I've told you, all the women that are sitting on platforms, all the women that are buying nudes from Big Daddy, they are women that have also slept with him, and he also has their nudes.
Si niliwaambia.
So ni biashara yenye hata kama Kemi anaenda kununua uchi ya Pesh kwa Big Daddy, na Big Daddy amelala pia na yeye, na Big Daddy akamrekodi.
Thank you.
Unafanya kazi gani? Ujinga. Kwa hivyo wewe pia adui yako anaweza amuka aende akalipe Big Daddy hiyo more than hiyo pesa yenye umelipana, wewe pia ukuje uanike. Hakunanga mwanamke mwenye anakuja kutusi mwanamke mwingine kuhusu kunyonga na mtu mwenye atanyonga na huyu.
Kuna mtu amepass kwa ish.
Nimewaambia, ukiona mwanamke anakuja kuanika uchi ya mwanamke mwingine, yeye pia uchi yake iko mahali.
Yes.
It is from a place of insecurity.
Si niliwaambia jana.
They are projecting.
Do not enjoy doing that.
Every time you see a woman anaanika uchi ya mwanamke mwenzake, uchi yake pia iko mahali. Nimewaambia. Yes, most of the time wakikuja kuanika uchi za wanawake ni kwa sababu uchi zao pia ziko mahali na wanaogopa, so wao kukuja kukuanika inawapatia confidence kidogo. That's what usually happens. They are projecting. They are projecting their fears because hao pia uchi zao ziko mahali. Hakuna mwanamke mwenye anakujanga kuanika uchi ya mtu na hakuna uchi yake mahali. Because why? Una relate aje? Wache niwaambie kwa nini. Una relate aje na hiyo pain? Because ukikuja kuanika uchi ya mtu ni kwa sababu unajua unamuumiza, si ndio? Wewe unajuaje hiyo uchungu kama uchi yako haiko kwa mtu? Si wewe pia unajua hiyo uchungu, ndio maana unaifanya. Yes. Unasikia? So unajua hiyo uchungu, ndio maana wewe pia unataka upatie mtu hiyo uchungu aibebe, because yako pengine iko mahali na unaogopa itatokea ama imetokea. Sasa unataka uanike mwenzako ndio you feel good about and about yourself, so that you feel like, oh, we are a community of nini, Mkundu Rebellion. That is what was happening. You remember the time when akina Hanabenta walikuwa wanajianika every day, walikuwa kwa competition. Leo usikie mkundu ya Hanabenta imetoka, kesho usikie mkundu ya anaitwaje huyu msichana Peremende imetoka, huyu mwingine ni kwa sababu walikuwa wana feel ni kama sasa wanafanya nini, good about themselves. Sio mi peke yangu, hata wewe pia uchi yako imetoka.
Wehe.
Sio wewe peke, mi peke yangu, hata wewe pia yako imetoka. Hivyo ndo vile iko akina Bazenga, akina sijui nani, unaona? So wanajicomfort, but at the end of the day the trauma affects them all differently. Wote wako na trauma different. How uchi itakuaffect sio vile uchi itani affect. Unaona vile nani yako Kukiebe, unaona vile Aloch yuko hayuko sawa na Pesh. Pesh pia anachizika.
Sahii Pesh amekuwa anatufundisha kuhusu narcissism. A narcissistic man will always love everybody else apart from the people close to him. Chekesha. Ile wakati nilikuwa namuonya nikimkataza, alikuwa anakuja kunifungulia live kunitusi. Leo ye ni mwalimu wa narcissism.
Nakwambia.
When Aluoch was calling me to call the police for Big Daddy because Big Daddy alikuwa amempiga, anaogopa atamuua akiwa amejificha kwa bathroom, alikuwa anataka aokolewe maisha, akasahau, anarudi sasa kunichamba mimi.
Motivational speaker. Thank you, Alizawal. Thank you so much.
Unasikia? That's how they behave, these women. And they will continue to behave like this mpaka wakufe kama hawatapata therapy. Ile kitu kutolewa uchi inafanyanga kwa akili ya mwanamke ni very dangerous. It changes who you are. It changes your identity and what you think about yourself. It makes sure the narratives that are negative that have been said by the perpetrator about you, you make them your reality. Mnaona Aluoch anajiita Jonasi, sijui the big the first wife.
Aluoch ameaccept position yake.
Ama what? So mnaona anajiita ati I am Joyce. That's trauma. That's a trauma response. Unaona? It's not normal. What she's saying that she's calling herself Joyce is not normal. How do you call yourself that? Why would you think that is something that's beautiful?
It's not.
Who wants to associate with a woman that is being abused?
Thank you, Julie.
Who wants to associate themselves and affirm a narrative about representing a woman that is being disrespected by a man? Is it normal? While women want to embrace successful women in the world, wanawake wenye wame make discoveries, yeye anataka kujiidentify na Joyce wa South Africa in a series about men cheating on their wives, and you think it's normal. Mimi ndio Joyce. Siku ingine nikapata hao wanawake wote madelulu eti wamekaa kwa live eti wana discuss as family. Ui, chekesha jamani, wapi chekesha yangu? Ah ah. Did you all see those women sitting on that live? Ati Big Daddy pia alikuwa amekaa hapo.
Kai niliang. Nilibaki nikiongea peke yangu. Sijui ni nini wifi imejireboot. Si nimerudi. Am I back? Ni restart. Wacha ni restart.
Bado niko hapa.
Nimerudi. Haki nilikuwa nimehang, ni network. Pole guys, pole pole pole.
Shameful.
Nana, thank you so much.
Ukizaliwa Nimewambia kukuwa lesbian ni kitu unazaliwa nayo. Unazaliwa lesbian, unazaliwa bisexual, unazaliwa mtu wa kupenda mboro. Sio kitu ya kuamka kama uko na miaka 20 30 ati unasema ati, "Oh, mimi leo niko hivi." No. Najua we are fighting poverty, but that's not the way. You can't fight poverty and in the process you're harming a minority group. It's wrong. Kenya saa hizi watu ambao wako kwa mrengo wana struggle kukuwa identified kwa constitution yetu. We went to court to try and force the government to recognize people in the LGBTQI community because the constitution mandates the government to protect them.
Wewe si ulishuka Kate? Uli uko? Ngoja niweke nini? Ngoja niweke post alafu nikupandishe.
They've not had protections.
One minute.
The government, because we are in a place where we are coming from a government that is obviously obsessed with religion, is not giving an opportunity for people who identify as LGBTQI to exist in peace. And because of that, they do not have protections that they need. They do not get protections. And we did say that we need Offenses Act to be
Ulianguka?
Kumbe huku juu uko chini, ulianguka kitambo. Tumekuanga mimi na Mary.
Mimi na mimi nilipigiwa simu na sister yangu na ni ya Kenya. Alafu unajua simu ya Kenya ni lazima unajibu. And of course that one is very very important. Nikasema acha niongee nao. Lakini saa hizi nimerudi, nimesikia ukisema tuko tu hapa sijui ati tuanguke au ni restart. Nikashindwa na mimi niko hapo juu. Kwa hivyo ilikuwa tu ni picha tu unajiona mimi mwenyewe. Ilikuwa tu ni picha tu unajiona mimi mwenyewe simu. Hata anapiga tena lakini sawa, acha nikaekae kidogo hapa. Nikienda chai tena ujue imerudi. Hata yeye amekata ni simu imeingia. Anyway, tuendelee. Thank you.
Acha tusikize ka recording kengine. Diana ni hizo tu za kunyonga nini, ama kuna part ya Diana ni interesting. Kuna hii conversation nilipata mkiwa nayo pale kwa Daisy and I found it very interesting.
Bobo hakukuwa treasurer. Bobo yeye alikuwanga ni kama secretary kitu kaa hiyo. Treasurer alikuwa na update kila kitu, pesa zote zimepitia kwa mkono zao zina updateiwa kwa WhatsApp group vizuri. Pesa za ule mzungu hakuna, badala kina Lady Monique na Jenny waseme vizuri sana, huyu mzungu amekula pesa, wanataka yeye apewe pesa juu yeye ndio alikuwa anaishi na huyo msee kabla dedi. But hii ni mazishi ya Wakenya na pesa inahitajika, vitu zifanyike. Mzungu anaitishwa pesa, hatoi pesa. Anaitishwa pesa, haziwezi akauntiwa zote. Pesa zote za GoFundMe hakuwahi peana. So wakabadilisha pesa zikaacha kwenda kwa mzungu, zikaanza kwenda kwa sasa huyu Purity.
Lakini
Purity ndo alikuwa treasurer, na hizo pesa zote zikaanza kuupdateiwa kwa group. But nani huyu nani Lady Monique na Jamie walikuwa wanashinda wakisema watakuja kuanika Bobo, na mimi nikasema wakuja wajaribu kuanika Bobo, ni mimi na wao.
Lakini Magda, nikuulize swali moja.
Ngoja niwaulize kabla tuendelee. Ule niliona na nani na Diamond akiwa anawoka akiwa amenona ni Zuchu? Ni Zuchu? Kabla tuendelee na historia ya kina Bobo na Matanga. Ule alikuwa Zuchu?
Eh, ni Zuchu na amenona sijui nini mbaya. Zuchu amechange nakwambia mpaka ako na uso nono amenona, alafu unachukianga nani? Unajua Diamond wanga anaacha mwanamke akizaa. Unajua ataachwa very soon. Yeye mtu yote akizaa wanga anamuacha.
Yeah.
Hata kale kasichana ketu kalikuanga half Italian na half Kamjaruo, kalikuwa kanaitangwa nani?
Na kale kaliangaishwa ilibidi akakope mpaka matako.
Kaliachwa mara moja vile kalizaa, nakwambia anakaa. Alafu unajua nini? Alikuwa anafanyiwa hiyo sijui kama ni baby shower, lakini alikuwa amekasirika, yani alikuwa anakaa stress. Mliona sura?
Sikuona.
Eh, Natasha.
Yes. Ndio hata nimeona saa hii tena.
Alafu amenona sio kwa ubaya, of course a pregnant woman you know you can add weight anyhow anyway, but anakaa ni kama ni stress sijui uso mpaka imefura mikono na unajua oh my God, mi hata nilimwangalia nikaona, alafu anakaa huzuni tu, ako na stress na unajua huyo mtu tayari ni kama ako na mwanaume mwanamke mwingine.
Definitely, most definitely. Huyu
Ah, nakuanga na wanawake. Alafu mtu akijifungua tu hivi, akaangi na yeye anajifunguanga, alafu anachukua mwanamke mwingine tena mpya mrembo sana. Mi hata hii maneno mi sielewi. Ai, mi maneno mi hata Kiki tusiolewe, tukae hivyo Kiki,
Tuka hivyo Kate. Sasa unaona aje?
tukae hivyo, tukae hivyo.
Mi hata
Hata mi nimeshaamua, mi nataka kukaa hivyo. Kwanza niko na vitu nyingi hapa, kuna vitu zingine hapa nitakuonyesha. Kai, mi hata ukiwa na hizo vitu hata uwezi ukashinda ukishinda na wanaume. Hai, ukifanya kazi yako ufanye kazi yako, na sio lazima ukuwe na mwanaume. Kiki anaongea ameni mute. Unajua kuna mtu hapo sio vizuri kuongea kama mtoto, labda anaongea na mtoto. Hai. Hawa wanaume wanasumbua watu mpaka unaweza kuwa kama mjinga hivi, unaanza kukonda, unanona, labda unaishi na mtu kwa nyumba na umtaki. Kama unaweza kujinunulia kitu yote, saa zingine kaa kivyako. Kama hakuna mtu anaingia mpaka kwa nyumba yako, ni vizuri sana hata ukiwa kwa nyumba yako, kwa sababu siku hizi mimi nimechoka. Mimi hata sitaki mwanaume hata akiingia kwangu, hata akienda kwa choo akikuni, anasikianga mavya peke inanuka hata kulishinda yangu. Hai, mimi sitaki mtu. Mimi sitaki hata kupikia mwanaume, mimi sio wife material. Mimi hata siwezi nikakuoshea kikombe na sahani. Hebu Kiki tukae hivyo bila na unajua sio vizuri kusumbuana na watu. Eh? Au unaonaje wewe kia J Energy Memo? Unaonaje? Tukae hivyo mnao mnatakaje? Mara ukutana na kimwanaume kiko hapo kina kucheat. Mara unakutana na kimwanaume kingine kiko hapo saa zote kinakwambia do this do that. Kwani wewe ni maid? Wewe ni bochi wake? Hai? Wewe ukashinda ati kimwanaume kinakwambia I'm coming home. What's for dinner? Hai, mimi nishinde jikoni nikipika na mimi ni mtu wa TikTok nasikizanga umbea. Mimi ni mtu wa umbea bwana. Nitakupikia saa ngapi na tutashinda hapo nikikupatia attention saa ngapi? Ukiingia hata kwa nyumba nitashinda niweka vitu kwa masikio kwa sababu usifanyiwe na kusikia vitu watu wakitukanana huko kwa kina Muli wakitukanana na Chesoni wakisema mkundu ya mamako nini. Unajua ukiwa na mwanaume sio vizuri kushinda ukiweka vitu kama hizo. Ni lazima uweke sasa earphone kwa masikio. Mimi napendanga maisha yangu nikiwa peke yangu. Mimi sitaki hizo ma commitment jameni. Ai? Sitaki. Hiyo nayo nimekataa. Mimi siwezani na wanaume. Hata vile Muli anasema anaweza piga wanawake, hata mimi naweza piga mtu. Sitaki mtu yoyote kwa nyumba yangu. Mimi nataka kukaa kivyangu, sitaki hata nikae peke yangu, na niko na vitu zangu. I have my own whatever apparatus, I have everything, my vitu zangu, niko na instruments, niko na toolbox. Mimi niko na toolbox guys, mimi niko na toolbox. Yes. Mimi sitaki kusumbuliwa na watu, na hakuna mtu mtapigana naye kama unaishi maisha yako wewe peke yako. Mwanamke tafuta pesa. Unajua mwanamke anakaanga kwa mwanaume mpaka anamtesa. Anakaanga huko kwa sababu unajua anasemanga aje, sasa nitatoka niende wapi? That one I understand guys. Lakini kama uko na tu pesa twako na unajua kufanya kazi, kaa kivyako, hutasumbuana na mtu. Kiki mimi ni Kiki nimemute, lakini mimi nakuanga na toolbox. Unmute. Mimi niko na toolbox. Hebu unmute wewe, nimemute kwanza.
Uko na toolbox ya nini Kate? Kwa hata Mungu hatakupea mzee, lakini wachingchong Kate.
Tool zangu. Ati nilisikia mahali ati umeolewa na Japanese.
Wewe unakaa ni wa Japan. Wanaweza Japan.
Nilikuwa nimeolewa Tiklik, that was years ago. Over 10 15 years ago na huko. Hiyo maneno siiliisha. Nikakuwa na boyfriends, nikakuwa na nani, nikashindwa. TikTok ikakuja. Mimi siwezi nikapatia hata mwanaume attention. Kwa sababu hata tukienda date, hata akinipeleka kukula very expensive beef huku inaitangwa wagyu beef. Hata nakuanga bado niko na earphone nasikiza umbea. Hata na chinako mimi naweza kaa mwanaume jameni. Ai, na sasa niko na tajiri, can you imagine amenipeleka date. Nikaona mimi heri nikae kivyangu jameni. Wacha mimi nikae kivyangu, mimi sitaki kusumbuana na wanaume. Ah, mi hata hizo nyama sitaki hata kupelekwa hizo date za champagne na nini na nini na hizo steak za bei. Hata mkitoka huko wanalipa even 200 $300, imagine for dinner for one person. Aya, mimi nilichoka mimi. TikTok is even better than Mujurus bwana. Hai, mtu ukiwa na pesa zako tafuta pesa yako utulie. Ni vile tu mtu ukiwa na kama una pesa za zingine watu wanatulia wanakaanga na mwanaume wanasemanga sasa nitatoka nitaenda wapi? Lakini kama uko na tupesa twako kaa vizuri peke yako. I'm telling you. Mimi niko sawa na toolbox yangu. Mimi nakuanga na toolbox guys. I have a toolbox.
Shauri yenu. Mtu ajipange kwa sababu mimi sitaki kusumbuana na mwanaume. Sitaki kusumbuana na son of a woman. Sitaki kusumbuana na mtu ati anze kuniambia kimutu kinaingia kwangu. Hey, what's for dinner? We, mimi swali kama hizo hata huwezi ukaniuliza. Me, I'm not your mother. I cannot cook for you. I can't. Siwezi. Mimi siwezi nikakupikia. Na huwezi ukakuwa ukipika kila siku ati pia unanipikia, sitaki unipikie pia. Utaona ni kama umekuja kwangu ni kama nakukalia. So it's better mtu akae kivyake. That's how I prefer. Mi naonanga tu acha nizeeke hivyo nikae peke yangu, sitaki maneno ya mtu. Nikufe tu kivyangu. Unafanya kazi, unalipa pension, ukizeeka utaangaliwa mpaka kwa nyumba za wazee bwana. We koma. Hata watoto sitaki kusumbua mtoto. Ile mambo ya majuu ati unasema nini ati mtoto ndiye ataniangalia, sitaki kuangaliwa. Hata yeye akaangalie bwanake kama anataka kuolewa. Mimi sitaki uniangalie pia. We, kila mtu ajipange na maisha yake. Na mtu anunue toolbox bwana.
Hebu tuendelee.
Watu wakae na toolbox zao kwa nyumba.
Mi unajua sina toolbox. Toolbox mi sina.
Nitakuonyesha toolbox kule inanunuliwa. Ukitaka toolbox nitakutumia.
Huyu yakini yeye nimekutana na ingine akiwa hospitali anaongea. Ngoja tusikie.
Leo nimejifungua jamani.
Ashajifungua.
Nini tena? Zuchu the mommy. Imagine.
We uniache wewe, wacha kunifunza tabia mbaya mimi hapana.
I know you protect Bobo sana sana, of course.
How mtu mweusi
Phyllis,
Real.
anatumia mzungu pesa kwa mtu mweusi amekufa.
unaona vile uko ready?
How?
Unajua huyo mzungu na understand.
Na kaka Kita wako pamoja.
Pamoja na Jose waliachana.
Unajuanga mzungu haezi kukufeel, haezi kufeel
Waliachana
Ah, si
kama
kitambo, I know
Mi
waliachana
that.
sitaki.
kitambo.
I know that.
Sitajua kuficha.
Waliachana, watu huachananga, waliachana.
Yeah, which is normal anyway.
Lakini at least amehili vizuri kuliko Hadija wetu jamani. So turudi kwa nani? We nani, turudi kwa topic. Lakini na wewe kitu unatuzungusha topic mingi. Si tuache tumalize moja. Nani Magda. So at this point unasema so nani Jamie, Governor, Kalash na nani Kalash, Lady Monique.
What is preeclampsia? Sijui hiyo.
Governor na Lady Monique wanadai hawana noma like pase. Big Daddy ndo alifungua hiyo chai yao ya kusema Lady Monique na Jamie wana abandon governor. Governor naye akasema ati si tunaongeanga, si tunaongeanga, but hao watu wote wanakula na kichini chini.
Sasa I pressure during pregnancy. But now is she okay? Itarudi sawa? Atarudi bodi yake tena ama ataendelea kukaa hivyo kunona, kufura? Nasikia alionyesha kwa live. Ukiwa na mimba, okay.
Na nini alionyesha?
Johnson ati alionyesha nini?
Ah, nimeona kitu kama hiyo kwa nini huko kwa group. We? Alionyesha nini? Nyuma. Hey, watu wako na shida zao. We, kila mtu we.
Mimi kitu inaendelea TikTok mimi sijui aki Diana amesema, lakini can we pray akituombeni?
There are so many things in this 2026, imagine.
Mwanaume anaonyeshaje matako?
Alafu Kiki, kuna kitu umeona mpaka saizi kama huyo nani, kama huyo Pesha akifungua live yake, saa zote ni mkundu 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 mkundu. Hata jana alikuwa huko wakiwa huko na akina nani kwa akina na akina Mwakio na Bahati, saa zote wanasema mkundu kukuliwa mkundu ni tamu, mkundu mkundu. Nakwambia mkundu, kama jana nimesikia almost 5000 mkundus.
We.
Mpaka nikasema what is happening to this world? Wanashinda wakiongea habari ya mkundu na mkundu na nini.
Thank you.
Nikasema sasa hii dunia ni wapi tunaelekea jameni? Yani mpaka hizi lives zimekuwa tu ni kuma mkundu. Oh, yani Wakenya ni nini mbaya saa hizi?
Hata I miss the real tea.
Hai.
Unajua kuna kuanga na chai tutamu tutamu, lakini hizi vitu za mikundu mikundu. Aki,
Hakuna kama kwanza jana yote it was too much mikundu na nini na kuma. Umesikia mpaka Muli hapa ameshinda hapa wakiwa na Chezoni. Umesikia hiyo maneno ya Muli na nani na Chezoni?
Yes, Capricorn, you're listening to it, relax.
Hiyo matusi.
Lakini Capricorn, hata mtakangi kuona tukiongea. Si mlisema kwangu ni mazishi, ati ni habari ya mazishi nikicheza recordings. Watu wakasema very boring, a very boring platform.
Alisema hata uongeangi na tukiongea kidogo hata tukifanya analyze wataki tena waongee. Ah, watu wanatakanga nini by the way?
Hata sijui nikiongea tena ni shida.
Mpaka mpaka hiki kimwanaume kinaitwa Muli kikio kenyewe kile kinapenda kupiga wanawake.
But anyway, wacha tucheze.
Kilienda kwa Pau kikakuita kwa wakoroni. Kilisema huko kwako ni kwa wakoroni.
Chana na ile gui, wachana na hapo kamezeeka, hata sitaki laana, ndio unaona na avoid shinda na kenyewe.
Mjinga. Alisema nataka kwenda Germany ndio awe akipiga wanawake. Huyo ni si huyo ni mwenda wazimu. Fetishi yake ni kupiga wanawake. Ako na akili ingine.
Imagine.
Sasa huyo ni mtu. Kazi yake ni kupiga tu wanawake. Ati ni kupiga shoga. Anapiga mashoga wamemuuliza nini? Kwani yeye ni shoga pia? Si labda ni shoga ni kwani ako na makasiriko. Wewe umeonaje Kiki?
Mimi hata ananibo kwanza hapo kusema anapiga wanawake. Yet kuna mwanamke labda ako hapo pigwa ako na mkono.
Kabisa. Eh,
Unajua hii, hata kama tuna entertain baba, it's not fair akituseme ukweli.
na anarudia. Huyo mbaba na anarudia vizuri na mdomo yake na anasema vizuri, hata hiyo Germany inaweza kwenda kuishi huko niwe nikipiga wa mama. Huyo ni mtu ako na akili. Kwa nini aende akasipigane ni nguvu na wanaume? Kwa nini anataka kupiga wanawake auwe wanawake? Eh?
Sijui shetani zenye ako nazo, lakini
Eh, hata yeye ni mwenda wazimu ya wa 2026. Haya, tuachana na yeye. Na unasikia mpaka ameambiwa na mkamba wako anaitwa Janet. Amesema nitakupeleka jela.
Ile naye haiwezi kupeleka, lakini mimi wacha nikwambie, unajua hata kumsomea, wacha niwaambie guys, mimi siwekangi, sijui kuweka kitu kwa roho, siwezi mchukia, but kuna pale nimemweka, at least I know who he is.
Huyo huyo amejiita bilionea. Bilionea.
Ni mtu atashuka hapa naende anitukane.
Huyo hata huwezi ukamchukia.
Yes.
You cannot. Tunakijua kutoka Facebook na unaonanga vile pia mimi wanga tunacheka na yeye.
Yeah.
Lakini ni munafiki. Unaona hata saizi tunaongea tu hivi, hata tunaweza kuongea na yeye vizuri na tunasikizana. Alafu akitoka hapa unasikia akora hivi ingine na niwe anacharaza mpaka na shida, lakini mimi namjuanga kutoka imagine 2017. Almost tuko 10 years kwanza. Namjuanga ni munafiki. Hey, hikyo kimutu lazima ukijue kinakuanga hivyo. Hata ukisikia kikucharaza mahali sasa, usiwe ukishtuka unakiangalia tu hivi huyu.
Siwezi Kate. Sasa hivi unafikiri mimi najali kucharazwa?
Utajipanga. Yeah, utajipanga si nimekuona mpaka wewe hata ushtuki na hawa watu.
Mimi mimi wote sahi kwanza I have learned not everyone deserves my energy.
Na nilikwambia mpaka vile uko hivyo
Yani I'm so precious. I value my time, my energy. Yani Kate, mimi nakuchukia mambo mingi kwa hii mtandao.
na ukae ukiwa strong. Hata hizo tumama unaonanga huwa mama wa Facebook ni wabaya. Wanapenda usifikirie kuna mzuri isipo hata mimi ni kucharaza kucharaza kucharaza. So I'm telling you mpaka hakuna mtu asikuje kukushtua hapa ati wanakusomea ati ukose starehe na ukose kulala vizuri. Unaangalia tu hivyo na usiwajibu. Forget. Kwanza ukiwanyamazia hawatakujaja tena. Tunapendanga mtu ana reply ndio sasa wanaona ni kama energy, wanatumia energy, unatumia energy yako, unaona? Hawa mama wa Facebook hao wote au uliona wakikutaja akina Mwakio na huyo nani akina JB, just ignore them. Hao ni watu wangana wacharazanga, tunacharazananga hivi na tunaendelea. We don't even block each other. Juu tunajuana. Mashetani, sisi wote ni mashetani huko Facebook tulikuanga ni kama kwa wazimu. Na sisi tuliwajua pia watu wengine kama they cannot even put me down. Mimi mwenyewe huanga na wakanyanga hata wakijifanya wako na mdomo, mpaka wakiniona tu wananiambia, wanasalimianga tu hata kama tulikuwa tumecharazana jana. Hakuna mahali wanampeleka, lakini wewe kwa sababu hujawazoea usiwajibu, ukiwanyamazia watachoka. That is the best thing for you.
Hata wasichoke, wakinitaja unafikiri unaniharibia.
Hey,
Mwenyezi Mungu naye ananielevate tena kwa macho yako. Let's continue.
very good, very good, very good. And you are beautiful more than them even. Don't forget that.
Wacha niseme
Endelea.
Yeah.
hivi, I have something to tell you. Adasa nimemwona ama si huyo. Wacha nikwambie kitu Magda about Big Daddy. Big Daddy anaendanga under the bus wakati anakuanga na ile nini inaitwaje ile yenye ukiambiwa kitu before you investigate ujue completely what is happening ni nini, hawa si wakufe polepole.
Oh, ulinidam. Ulipata bibi wapi? Thank you, Miss Kim. Thank you, Akim.
Guys, ongea ngoja iishi hata sisi.
Thank you.
Ongea kidogo. Yeah.
Wamepita.
Haya, so Big Daddy huwa anaendanga hivi anakanyaganga watu wote after anaona rafiki yake. Unajua I think Big Daddy ana respect nani sana governor. Because governor aliwahi msave that time yenye karibu akufe na seizure.
Big Daddy ana respect governor na ana respect pia Bobo.
Sijui kama yeah. Yeah. So at this point, I feel like yeah, ako like I will go under the bus for my governor. Yeah. Unaona hawa wengine I don't give a shit.
Ni shida ni he forgets while defending, anasema vitu zenye hafai kusema.
Bobo ni mgani? Ni last born?
Unaelewa?
Anaenda too far.
Yeah, ana defend but also opens too much, yani hivyo, yani anafunguka too much until anasahau like okay, hey, kuna break hapa. Hata mimi sometimes naendanga hivi mpaka kesho yake nakuwa
Lakini Magda, tuseme ukweli, Big Daddy chooses his friend wisely.
Msisahau Big Daddy saa zingine.
When you have money, you are a good friend. If you
No, Big Daddy
How is that wisely?
don't have, you are a user.
Hiyo ni wisely kweli?
No, kuna Bobo.
no, you are failure.
Hiyo sio wise. Kama you choose your friend wisely, kama
No,
Wacha
no.
Bobo
no, Big
nikwambie mimi,
ni huyu.
Daddy kama una pesa, kwani Queen yako na
kuongelelea, sipendi kuongelelea,
Hmm?
Bobo ni msichana mwingine wa nini wa Siaro, anaitangwa Wamboi. Saa zingine anajiitanga sijui Hadasa. Unamjua? Wakati kuna mtu mmoja alikufanga alikuwa anaitangwa sijui Big Meat. Unakumbuka si huyo? Alikuwanga ni ex girlfriend na ndio walifanyanga mchango pamoja huko ya yake ya kupeleka mwili yake Kenya.
Bobo ni yule alikuwa amenyoa kwa ile mchango.
Haya, siku moja alikuwa amevaa nini?
Ile mchango kwa nini?
But
Bobo ni yule alikuwa amenyoa kwa si kwa mazishi, kwa harusi ya Andama.
mazishi. Inawezekana anapenda kupika sana, anavanga vizuri, kanakuanga kasichana kazuri, imagine. Kanajua kujiweka vizuri, ni kapole.
Wamboi ni yule alipigwa, lakini kuna Bobo. We Capricorn umerudi.
Ah, Wamboi sio yule alipigwa. Wamboi huanga analalanga na nani huyo ni anakuanga lifi yetu.
Yeah.
Aliwanga analala mpaka na Big Daddy. Lakini Bobo ararangi na Big Daddy alikuanga tu ni mtu mpole na wanga anapika.
Kumbe walikuwa training wakiwa na
Wanga na kamingi together hizo unaanza kumuona pia wakiwa nao, nitakuonyesha siku moja.
we
Huyo ni mpole anaitangwa Hadasa.
Kate, kumbe kusema Bibi alikuwa ni training order wakiwa na nani? Wamboi. Ulisikia hiyo?
Hiyo nayo ni kama nilisikia ni kama pia alimshtakingi ama
Yes, ile kesi yake iliendanga through, imagine.
ile kupigwa nini, alipigangwa wakiwa kwa Jemima, alipigangwa na chupa yeah, alipigangwa na chupa kwa uso kwa Jemima kwa sababu ya kuficha ati funguo yake ya gari, si ndio hiyo?
Yes, yes. Na ile kesi ilienda through. Yeah. Mm.
Nakumbuka, I remember.
Hebu tuendelee, tuendelee.
sipendi kuongelelea, munisamehe, sipendi kuongelelea Jamie juu kwangi na madrama mob, but let me tell you there is something really wrong na hii relationship ya Jamie na Big Daddy, because Jamie aliangalilia Big Daddy mtoto, lakini all of a sudden sahii Big Daddy amepata opportunity ya kurusha Jamie under the bus, ashamrusha under the bus.
Queen yako na pesa? Tuseme ukweli.
Ni fake.
Yeah.
Yeah, I know.
But kuna kitu about Jamie, there is something fake about her.
No. Hiyo kitu ya mtoto mi I know the
Wait, wait, meet the one, goja, goja tumalizie.
Ah, ngoja kidogo kabla nisahau.
Wait.
Hiyo kitu ya kuangalia mtoto Magda Harris, kuna story behind kuangalia mtoto.
Ai.
That's why.
Wacha tumalizie basi.
Na nini? Kwani kuangalia mtoto? Ngoja. We, you know, mimi the one, I'm not understanding. Alimwangalia mtoto vipi? Mimi sielewi.
Magda ongea, Magda ongea.
Ona, kuna ile time, kuna time fulani Aluoch alikuja akaachia Bigi mtoto, na hiyo time ilikuwa inasemekana ndio Aluoch aache mtoto, Bigi ndo alisema achiwe mtoto hiyo time, Aluoch akamlipia rent, unaona?
Talk, talk, talk.
Alafu time ingine pia akamlipia wifi. So hiyo time venye aliachiwa mtoto ndio Bigi aweze kufanya Uber, lazima angeacha mtoto na mtu.
Ngoja hapa, ngoja nichekeshe kwanza. Yaani mtoto wako unaachiwa with an nini inaitwaje?
Yes, we remember very well. Na hakuwa na kazi ndio akaanza umba mpaka mtoto wake alikuwa kwa nani
Kwani ukumbuki? Mtoto wa Bigi,
Hapana, like it's funny.
Jemima.
Wacha nikwambie Magda, it sounds
Yes, we remember.
niendelee mamtajipea story.
funny because ngoja Kate, it sounds funny because mimi baba mtoto niambie ati niwacha nimpelekee mtoto, ananiambia ati niachie mtoto and then I will pay for you rent.
Endelea, endelea. Tumenyamaza kwanza, mimi nimenyamaza.
You know, it's weird mtoto wake. Anyway, continue.
It's weird, but Daisy, we listen, we don't judge. Si tunaendelea na story. Anywho, akaachiwa mtoto, kuachiwa mtoto I guess Aluoch akalipa rent, akalipa wifi.
Yeah.
Bigi ndo aweze kufanya Uber, angeweza kuacha mtoto peke yake. So Bigi akaenda akaacha mtoto wake kwa nani? Kwa Jamie. So Jamie ndo alikuwa anakaa na mtoto wake, Bigi anafanya Uber, na saa zingine ilikuwa inasemekana Bigi aendi kuona mtoto wake venye inafaa. Unaona? So hapo ndio Jamie alikaa na mtoto wa Bigi. Jamie alikaa na mtoto wa Bigi. But with the time yenye walikuwa wamekaa pamoja, kuna time ingine tena Bigi ashainuanishanga tena Jamie. Akasema Jamie urekod watu na nini na nini.
Nitapieni screen.
Na mimi sikudanganya, hiyo story sijaisikia tu na Bigi, nimesikia na watu kadhaa that Jamie urekod watu na Jamie ameruka hiyo story.
Mm.
Ati saa zingine ukaanga hivi ameshika simu hivi, kumbe anawa record conversation. Hiyo ni venye mimi nimesikia, don't shoot the messenger. Mi napeana story venye nimeisikia.
Jamie, watu wanasema yeye ni mnafiki, yeye ni silent killer. Kuna watu wa mdomo kama Biggie na kuna watu wa nyuma ya tent kama Jamie. So hapa hivi unakaa unaangalia, una prefer mtu kama Biggie ama mtu kama Jamie? Jamie is a good person but I guess atakula chini chini. Kuna mtu like Jamie anapigia mtu simu, alafu akimaliza simu na wewe anapigia Jojo amwambie kenye mmeongea naye kwa simu. Hizo ndo vitu mimi nimesikia about Jamie.
Naye.
So venye Biggie alisema ati Jamie is not a good friend to Jojo. Do you know, weirdly I believe Biggie because hizi stories za Muli, kuna mtu anampea story ya watu wa Washington. Muli hayuko Washington.
I have freedom of speech. Hiyo ni Fourth Amendment. Ama ni Fourth ama ni ninth?
Ai.
Guys, ile amendment ya the freedom of expression is what amendment? Ndio ni serikali ikikuja hapa niwaambie ni freedom of expression. Wacha niulize Google. Hey Google.
Awash, mambo.
What is the amendment of freedom of speech?
The First Amendment protects freedom of speech.
The First Amendment protects the freedom of speech. Hebu ngoja nifungue. Hey Google. Hey Google. What amendment protects the freedom of speech?
The First Amendment protects the freedom of speech.
Yeah, the First Amendment protects the freedom of speech. My First Amendment protects the freedom of speech. I have rights to express myself as long as I can. Yes, thank you, very important. Expressing myself does not mean I'm demeaning people. I'm saying the truth. Na truth ilikuwa Lady Monique, mimi I still tell you the truth. Wewe unajua you have nothing against me na kuja kudanganya. Na kama uko na hizo vitu zenye unasema by law I did not consent. Inaitwa consent kukutumia. Kama ulirecord by mistake, utaenda jela na mimi by the time you're coming kunisue, uambie the court of law where did you get them from and how did you get them from, because I did not send them to you, which means I did not consent for you getting them. That's in quotes kama uko nazo. Jua by the law you are a criminal like me. Kama unasema if that is the case, mimi na wewe ni criminal, so jitafutie space hapo next to me hapo jela yenye tutapelekwa. Thank you, very important. Watoto wetu watabaki, mimi wangu wako na hardworking mother.
Lakini mimi Awash niko na swali.
Yes. Uliza swali na siku ya clinic. Na nachanga by then usikule kona.
Mbona watu mbona
Nafanya mchango leo.
ngoja ngoja siku likona. Mbona watu hawaongeleleagi uzuri wako?
In case Kasuku, in case. Hawezi ongelea uzuri yangu.
Listen,
Huyo dem saizi, wacha nikwambie kitu moja.
ngoja kidogo Awash.
Wacha nikwambie Bazenga, Bazenga sikia. Hata saizi asemi vile alikuwa ananililia nikimtumia pesa yangu, asemi vile alikuwa anakuja kuniona huko, nampatia, like I've been there for that girl. She knows I've been Lady Monica, I swear to God. Hata I'm not even disrespect you, sita kutukana.
Wacheni niwaambie kitu.
Wewe unajua I've been there for you.
Kwa hii dunia mi najua na sikiza, siwache hata mi niongee juu yako.
Anakuja hapa kunidhulumu because mimi nimesema tu. Wewe na wewe ongea haraka haraka bana. We don't have the whole day. Talk faster faster.
Aa, ngoja. Unajua si ati nakurudia, but kitu najua ni kama we ni mzuri, we ni mzuri, na kama mtu ana feel like anafaa kuleta uzuri wako just because uko na uchi wao, mimi nimekuwa mtu wako from day one, na kuna siku uko na uchi yangu hata unajua hauna. Mbona wanashindanga zile za awanda huwezi ongea kama ako na uchi yako? Hiyo ni mentality yao.
You know kwa kitu imeni hurt, wacha nikwambie Bazenga. Kitu imeni hurt ni Gima wangu, let me tell you the truth.
Kanyota bodok ni edu.
Wana drag Rachel, Bansi, people that have not interacted with in a long time. They used to hang out here. Hao ni watu nimebuild. I was here with Rachel for a long period of time. Bansi was my moderator for a long period of time. Why are they bringing them now?
Lakini si hata mimi Diana Ross alisema unanidinyaga.
Mimi na RJ na Bazenga.
Hakuna uchawi Owada. Acha nione globe. Kama kuna chai ya maana tuangushe tuende tukalale.
What happened?
Natafuta udaku.
Ndio kuna udaku ingine imehappen, hata sijui.
Mm-mm.
No, ni kama kutabu.
Hapa tunahitaji kutafuta live ya mtu. Hakuna udaku. Oh, kumbe alikuwa na birthday. President wa Google.
And thank you.
Really happy, and I'm really happy for that.
You. You're this girl that I know.
Lakini nasikia kwenda nini?
Mm. Na tunasikia kwenda Tikli
Mm.
na si uende uangalie, chungulia Tikli utuletee ripoti.
Ah, sioni. Favored. Coins ngapi tuambie na coins.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.